Ifuatayo ni sauti ya Buruba Mabelele, mjumbe wa mkutano mkuu CCM Taifa na kada wa Chama cha Mapinduzi. Amezungumza mambo makubwa lakini pia yenye pointi za msingi sana. Amezungumza ya kwamba rais ana mamlaka makubwa, hivyo apunguziwe mamlaka. Hiyo ni moja ya kauli aliyoizungumza katika maneno aliyoyazungumza kupitia katika kipindi cha Medani za Siasa kinachorushwa kupitia Star TV chini ya mwandishi wa habari Edwin Odemba ama Chief Odemba. Hebu msikilize hapa kwa umakini wa hali ya juu mjumbe huyu wa mkutano mkuu CCM Taifa na kada wa Chama cha Mapinduzi Buruba Mabelele akizungumza mambo haya makubwa, huku akitoa point nzito na pointi zenye mashiko kwa namna moja ama nyingine.
Maana yake tafasiri yake nani? Tafasiri yake ni kwamba Odemba, sio tunahitaji katiba mpya, tunahitaji marekebisho labda makubwa ya katiba ya kuangalia maeneo, of course,
Lakini tunakubaliana ya kwamba kwenye katiba tulionayo kuna mapungufu makubwa.
kwa sababu kimsingi ni kwamba ni katiba ya toka mwaka 77, marekebisho ya mwisho, umenielewa eh? Leo ni mwaka 2024, how many years? Umeshanielewa? There is a lot of events ambazo zimepita hapa, lakini pia kingine ambacho Watanzania wanakisahau ni kitu kimoja, bado tuna sheria nyingi za kikoloni. Kwa nini hatuzungumzi hiyo kuzibadilisha kwanza hizo? Tunatakiwa, kuna sheria nyingi ziangaliwe, zirekebishwe ambazo bado tunazo za kizamani. Lakini pia kwenye katiba hatuwezi tukasema kwamba tunahitaji katiba mpya, tunaangalia vipengele ambavyo haviko sawa. Kwa sababu kwa mfano nikuulize swali, nikuulize kwa mfano
Kwa mfano, kipengele gani ambacho wewe unaona kwamba hakiko sawa,
hicho cha Tume Huru ya Uchaguzi, ni Tume Huru ya Uchaguzi ambayo tumeshaielezea wazi, yes, hiyo hiyo hiyo.
ambao umeshaeleza wazi kwamba ya tume inatakiwa ibadilishwe?
Lakini ukweli mamlaka ya rais nakubaliana nao kwamba we need cascade mamlaka, yeah, exactly, kwa sababu rais, yes, na hasa hasa kwenye hizi appointment.
Mamlaka ya rais yapunguzwe. Rais anakuwa na mamlaka makubwa sana,
Mimi personally naona kabisa kwa sababu rais yuko pale mezani, rais hayuko kila sehemu, na nilisikia watu wanasema rais anabadilisha badilisha tu. Rais anabadilisha pale anapoona kwamba kuna shida. Unajua kwa sababu gani? Rais yuko pale, rais hawezi kuwajua wakurugenzi 100 sijui na 50 wa halmashauri. Tubadilishe mfumo, tubadilishe, tutoe hiyo. Lakini sasa kwa mfano nikupe mfano, rais anaweza akaachiwa teuzi fulani hivi zikawa direct kwake moja kwa moja, lakini teuzi zingine ziwe approved na bunge.
kwamba rais apunguziwe madaraka.
It's very important. Kwa sababu gani? Tunahitaji kupata competent personnel. Unajua ukweli ni kwamba kuna mtu yupo ofisini lakini competence yake wewe mwenyewe unachuchumaa, unajiuliza kwamba ni nini. Lakini kingine tunatakiwa kubadilisha muundo wa TAMISEMI. Huwezi mimi leo hii unamuita executive director, lakini huyu executive director hajawahi kuwa hata kiranja darasani, hajawahi kuwa kusimamia hata watu watatu kwenye historia yake, na ndio maana tunaona hayo matatizo. Mimi kwa mfano ningekuwa ndiye na mamlaka au ni shauri wakurugenzi hawa wa halmashauri sasa hivi turudi mfumo. Kipindi cha JK walikuwa wanafanya interview, I remember walikuwa wanafanya interview, turudi kule. Lakini pia utendaji wa hizi halmashauri ubadilike. Wanasema kwamba kipindi cha marehemu kulikuwa na improvement ya service. Sasa hivi wananchi wanalalamika service ziko chini. Unajua kwa sababu gani? We don't need a person to be there. We need a system to be there. System ikiwepo pale, mkurugenzi uko pale, umepatikana kwa ushindani, tunakulipa vizuri, tunakupatia what they call KPIs zako hizi hapa uweze kuhudumia, lakini tunawapa mandate ya ku hire and fire, kwa sababu shida nyingine kubwa ya serikali is hire and fire is very tough. Only one person is hire and fire, ni president. Rais ndiye anaye hire na kufire. Akiamka sasa hivi ameambiwa yeye ndo anaye fire na kuhire. Sasa unamtoa mkurugenzi kwa mfano leo hapa, lakini ulioacha pale ni kina nani?
Kwa hiyo tunapoizungumzia katiba na kuleta maendeleo tunayoyataka, tusijizungumzie wanasiasa kupata nafasi za kisiasa. Tuzungumzie how are we going to overhaul the government machinery kwa kutumia katiba.
Hivyo kwa kutamatisha, rais apunguziwe madaraka.
Mimi kwa kweli nakubaliana na hiyo, kwa sababu rais kwa kuwa na madaraka hayo makubwa, kuna wakati mwingine anazidiwa na watu waliomzunguka, wanamchomekea, kwa sababu a president is not everywhere.
Madaraka yake yamemzidi
Kwa hiyo abaki na mamlaka fulani, lakini mengine yatengenezewe mifumo ambayo itajiendesha. Tuna bahati mbaya sana kwenye taifa la Tanzania kwamba sasa hata huo uchawa umegeuzwa kuwa ajira
na umehalalishwa.
na sasa umehalalishwa, na tunaona kabisa na kunaonekana kuna role models ambao wanaonyesha kabisa mafanikio ya uchawa, so imegeuka kuwa ni ajira. Nafikiri labda wakati umefika tuhalalishe kuwa ni ajira rasmi ya uchawa. Lakini madhara yake makubwa ni kwamba ukirudi kwenye politics, mimi sioni shida walioko kwenye vitu vingine, lakini tunapokuja kwenye siasa, siasa ni maisha yetu, kwa sababu siasa ndio inayotusaidia kuendesha taifa letu kupiga hatua kwenda mbele au kurudi nyuma. Kwa hiyo na kingine, kwa nini unaona huo uchawa ni mwingi? Ukifuatilia ni kwa sababu ya ubinafsi. Taifa hili nafikiri tukifanya study, ubinafsi na unafiki uko kwa kiwango cha juu sana. Narudia tena, ubinafsi na unafiki katika taifa letu uko kwa kiwango cha juu sana. Mimi nimepata nafasi ya kuja kuhojiwa na wewe hapa, lakini kwa kupata nafasi hii, kwa sababu tumejawa na unafiki na ubinafsi, utakuta kwamba mtu husemi yale ambayo yanaweza yakasaidia taifa hili kulikomboa. Lakini kingine, wanasiasa wengi wanapenda kusifiwa, and that is the problem with our country. Sijajua nchi zingine, lakini kwa taifa letu wanasiasa wengi tunapenda kusifiwa. Yaani tunapenda nikifika sehemu Buruba kila mtu anipambe kwa maua, of which mimi I hate that, siipendi. Mwanasiasa mzuri ni yule anayepokea mapungufu na kwenda kuyafanyia kazi. Kwa hiyo niwaase vijana wenzangu, kukosoa ni muhimu sana, kwa sababu kunatujengea taifa lenye ustawi wa uimara wa kifikra, na itatusaidia viongozi wetu kufanya vizuri zaidi. Lakini swali linakuja, unakosoaje? Unakosoaje? Kwa mfano, yes, kwa mfano mimi nimekosoa.
Viongozi wengi hawapendi kukosolewa, penda kukosolewa,
Ngoja Odemba.
wanaonyesha sera zao za juu sana.
Sawa, ngoja Odemba. Mimi nimeonyesha, nimekosoa mfumo wa namna ya viongozi wanavyopatikana. Nimekosoa kwamba kwa sasa chama hakifanyi recruitment kama ilivyokuwa zamani. Nimekosoa, lakini naamini chama changu kimepata hiyo na kitaifanyia kazi. Kwa hiyo tunasema kosoa, lakini toa pia ushauri nini kifanyike. Kwa hiyo uchawa mimi kwa kweli sifurahiwi nao, na vijana wa Chama cha Mapinduzi wenzangu, sio tu wa Chama cha Mapinduzi, vijana katika taifa hili, kwa sababu kote kote sasa hivi uchawa umekuwa ni sifa. Tuachane na uchawa hasasa kwenye masuala ya msingi yanayohusu taifa.
Mwalimu Nyerere, hayati baba wa taifa Mwalimu Nyerere alisema tunataka kuona katika taifa hili vijana jeuri na wenye kujiamini, si vijana waoga akina ndio bwana mkubwa, vijana wenye ujasiri wa kuoji na kupiga vita mfumo wa jamii isiyo shabiana na matakwa na matarajio ya jamii ya Kitanzania. Je, ukitazama ndani ya taifa hili tunao vijana wa aina hiyo ambao Mwalimu Nyerere alitamani tuwe nao katika taifa letu?
Tumebaki wachache sana. Tumebaki wachache sana, na hiyo inathibitishwa tu na huo uchawa unaoendelea. Lakini kingine nilichokizungumza ni hiyo kwamba praise and worship, kusifia kumekuwa ndio kukubwa. Kwa hiyo vijana hao tuliobaki ni wachache sana, lakini hiyo imesababishwa na nini? Na unafiki na ubinafsi.
Tukiondoa ubinafsi, hata unafiki utatoka, kwa sababu sasa hivi kila mtu ana survive for fittest tu, anajiangalia yeye na familia yake. Kwa hiyo vijana wamebaki wachache sana, ni wa kuhesabu.
Katika taifa lenye kuhitaji maendeleo chanya ndani ya jamii, pasina shaka linahitaji vijana walio na utimamu wa mwili, akili, ili kuweza kukamilisha hayo. Je, ukitazama vijana wa sasa wana jukumu kubwa la kulikomboa taifa. Je, wanatekeleza jukumu hilo?
Sioni Odemba.
Shida kubwa ni nini kati ya vijana wa Tanzania?
Shida kubwa mimi naiona ni malezi.
Kwamba hawajalelewa vizuri ndani ya chama ama ndani ya familia zao.
Mimi sasa sizungumzii habari ya chama, nazungumzia habari ya familia, kwa sababu ili uwe na kijana imara anayeweza akasimama kutetea na kusimamia misimamo anayoiamini yeye, ni lazima awe amefunzwa kutoka aliko kwenye familia yake. Leo familia zetu sasa hivi, tena hasa kizazi tunachokizaa sisi, mimi ndio na mashaka nacho sana. Angalau kizazi kilichotuzaa sisi kilikuwa na guts. Ukitaka kuijua hii trendi, iangalie, angalia kizazi cha miaka ya 50, miaka ya 60 na miaka ya 70. Ni kizazi ambacho kilikuwa aggressive. Tumekuja sisi kizazi cha miaka ya 80. Ukitaka kujua, angalia hata vyuo vikuu. Kizazi cha miaka ya 80, at least hata vyuo vikuu tulikuwa tunasimama kusimamia haki zetu. Lakini leo imagine, umewahi kusikia hata mdahalo wa vijana wa vyuo vikuu? Umewahi kuisikia hata Hiriso? Umewahi kuisikia Daruso, Aruso? What do you expect? Kwamba vitu tu viko smooth, vitu tu vinaenda kweli viko okay? Hakuna, hawana midahalo tena, hawasimami kwenye majukwaa kama tulivyofanya sisi enzi zetu. Nakumbuka nikiwa chuo kikuu Ardhi, wenzetu 271 walifutiwa matokeo, walizuiliwa kuona matokeo yao kwa sababu hawajalipa ada. Tukaambia no, tulisimama, walirudishwa, walifunguliwa matokeo yao. Lakini leo kwa sababu ubinafsi na kizazi chetu hiki sasa tunachokifundisha watoto wetu ni wa Cerelac na baga. Hiyo ndio hatari kubwa ninayoiona mbele kwenye taifa hili. Sasa kinachokuja kutokea ni nini? Tutaanza kuendelea kuona wanajirudia wale wale kwenye kuongoza taifa hili. Lakini mashaka yangu makubwa, sielewi baada ya miaka 50 tutakuwa na uongozi wa namna gani, kwa sababu vijana sasa hivi hawezi hata kujisimamia.